Huku party leader wa TSP.
Wape makofi ya Mheshimiwa Kiunjuri tafadhali. Thank you.
Basi
Mwamũkĩri magongona mandũ aino Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ Mwene Nyaga twakũhoya
wendani na wendani na
tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene Nyaga twakũhoya.
Asante, asante sana. Basi asante. Najua tumekaa sana kwa uwanja na naona mmetokea kwa wingi, mashabiki, marafiki ya Kinyua. Hapana, leo Kenya inasikiza na wasikia. Nitaongea hata Kikuyu, hata Kikuyu nitaongea. Wataka niongee Kikuyu ama Kiswahili? Kikuyu ama Kiswahili? Si basi niongee Kiswahili dakika 3 kwa sababu kuna Wakenya wanasikia hapa nyuma, alafu niongee Kikuyu sawa sawa. Nĩtũkwaria nginya Gĩkũyũ nĩguo ũguo mũrenda. Basi mgeni wetu wa heshima siku ya leo Moses Kuria, gavana wa Kiambu, Martha Karua na viongozi mbalimbali. Leo hii tumefika kwa sababu moja peke yake, kumshukuru Mungu, kusema asanti kwa Mungu kwa yale ametendea Moses Kuria. Na kama ametendea Moses Kuria, ametutendea sisi wote. Nimefika kwa sababu Kuria ni rafiki yangu tangu jadi. Vile Kabando amewaelezea, tumesoma wakati moja, mimi Kabando, Moses Kuria, mwaka moja university. Na tumekuwa viongozi katika university na tukatoka na tukaendelea kwa harakati hizo. Nikawa na bahati kwamba mimi niliponyoka mbele yao nikaingia bunge. Na nikawa na bahati kuchaguliwa mbunge wa Laikipia nikiwa na miaka 27. Na tena nikawa assistant minister miaka 33. Mimi na Moses Kuria na Kabando ni wale askari ambaye wakichika kazi, wakielekea mbele, unajua mbele itakuwa sawa sawa. Moses Kuria akiwa rafiki yangu, kila wakati tunaketi na kuzungumza, na yale yote tumekuwa tukifanya kwa hiyo miaka 24 ambaye tumekuwa kwa siasa tukiwa vijana, sasa karibu tunaendelea kuzeeka, ni kwamba tumekuwa kwenye harakati zote tangu tuanze kupigania vita Second Liberation of Republic of Kenya, tukiwa mstari wa kwanza akina Wafula Buke, Kabando wa Kabando, Late Ntai Nikulalu, mtu anaitwa Moses Kuria, na tangu tuanze hii vita tumeshikilia mpaka siku ya leo. Mimi Moses nilikuwa na hofu moja peke yake. Wakati ulinielezea tukiwa huko Karen Hospital kwamba utaenda nje matibabu na utarudi baada ya miezi 3. Kitu moja nilijiuliza, sasa kama general ameenda na tuko mageneral wachache sana kutoka Mlima Kenya, hii vita tutapigana kwa njia gani? But one thing that interested me is that in his hospital bed, Kuria alirusha makobola mishale kali kuliko ile alirusha akiwa hapa ndani ya Kenya. Moses, sisi hata hatuoni kama ulikuwa nje, manake kila wakati twakusikia kwenye vita zote tumesaidiana na wewe, na la muhimu zaidi tumeshikilia demokrasia, kwa sababu democracy in this country is endangered in so many ways. Kutoka vile watu wanajaribu kufinya wengine, wengine kudharau wengine, wengine kuona mielekeo kama haifai, na ni demokrasia that is dictating. Moses Kuria, Martha Karua, Kabando, Kiunjuri tumeshikilia imara. Ndiye tukawa pamoja tumeshikana Mount Kenya Unity Forum. Na ile unity ni ya kutetea sio mtu wa Mount Kenya peke yake, bali wa Kenya wote. Kwa sababu kama hakuna demokrasia Mount Kenya region, Kama Mount Kenya region is threatened, the whole nation is threatened. Na sisi tuliamua hakuna vitisho ambaye zitatufanya turudi nyuma. Na ndiye Moses, na kushukuru mpaka siku ya leo umeshikilia chama cha kazi. Na chama cha kazi na TSP, we are brothers, sisters na Kenya na wale wengine wote. Wale viongozi 16 ambaye tumeshikana Mount Kenya Unity Forum kuhakikisha kwamba Wakenya wataishi vile katiba ya Kenya yahitaji. Yale ya muhimu zaidi na yale yametuleta hapa siku ya leo ni kwa sababu Kuria anatetea mwananchi wa kawaida. Na yule mwananchi wa kawaida tunataka kutetea, tunataka kumtetea kwa majina yake, tunataka kumtetea na majina ya shida zake. Kama dakika hii tu nimepewa memorandum na hawkers wa hapa town kunielezea shida zao vile ziko, na hiyo memorandum nitaifanya kope kwa Jango, nifanye kope kwa governor, na nitahakikisha kope inaenda kwa Moses Kuria, kwa sababu kama nataka kuongea maneno ya Wakenya, baada ya kutuelezea maneno mingi, kizungu mingi, kurusha vumbi mabarabara, tuelezee huyu mwananchi wa Kenya ambaye unataka kutetea, tutamtetea
Tutamtetea kulingana na njia gani ile hatujafanya tangu 1963. Yale mengi tunajua kufanya ni kubadilisha nguo peke yake. Ile serikali ilikuwa ya TNA, ilikuwa na jezi ya red, wakageuza ile jezi wakaleta ile URP na TNA wakaunganisha ikawa yellow and red, wakaita Jubilee. Jezi ya Jubilee sasa karibu inararuka kidogo, tumechange, tumeweka pale mbele tuko pamoja na mbele pamoja, wale wengine tumeingia UDA, TSP, wale wengine tumeingia CCK. Lakini mwananchi ni yule yule.
Watu chama hii kwenda ile ingine ni wale wale, nyani ni wale wale, kichaka ni kile kile. Kwa hivyo mwananchi wa Kenya leo tunataka kuwahisi, kwa sababu mbio za sakafuni huishia ukingoni. Tunabakisha siku
171, 171 days to the next general elections. Na mpaka saa hii watu wanasema maneno ya suti, wengine euphoria, lakini hatujaelezewa wale tulichagua na ile vyama tulichagua ni kipi wametufanyia. Wale tulichagua na TNA tukachagua na Jubilee wamefanya kazi gani? Ili watuelezee ati hii ndio sababu tunataka kuingia chama moja ambayo inaitwa UDA ama Azimio, lakini sio TSP ama chama cha kazi. Wale wakiingia kwenye jukwaa, mtu akisimama na hajafanya chochote, anaanza kusema maneno ya Ruto kutoka asubuhi mpaka jioni, mwingine maneno ya Raila kutoka asubuhi mpaka jioni. Akipewa dakika 15, baada aseme vile akina mama sokoni wako na shida, aseme bei ya maziwa vile imesoroteka, aseme bei ya majani, bei ya mchele, bei ya mahindi, na atuelezee vile tutatengeneza. Anaanza kutoka dakika ya kwanza, dakika 20, dakika 18 ni kusifu UDA ama Azimio ama William Samoei Ruto. Tunataka kuwauliza swali moja. Nyinyi mwakaa kama wale vijana wa askofu mkuu high priest alikuwa anaitwa Skeva. Walimuona Paul akiomba na kuponya kwa jina ya Yesu. Na naye hao vijana na hakuwa wacha Mungu, wakaenda kuponya mapepo kwa jina ya Yesu. Mapepo wakauliza, twajua Paul na tunajua Yesu Kristo, nyinyi ni nani? Watu wakija kuelezea ati kiongozi fulani ndiye tunajua president, ati mlichagua kwa sababu yake, muwaulize wewe ni nani? Na sisi tukiwa Mount Kenya region, we are very firm. Tumeamua lazima tutapiga msimamo wetu kulingana na hawa watu tuwe tunajua. Twamjua William Ruto, twamjua Raila Odinga, na historia yao tunaijua. Miaka yote wamekuwa kwa siasa, twawaelewa hawa wawili. Na mimi na Moses Kabano na Martha twaweza kuambia historia yao.
Na ũhoro wao nĩ mũritũ ta mwandĩko wa kĩhĩki. Ndeto ciao cikwenda iroro ta iria rĩ riko-inĩ. Tondũ
Hatirĩ hiti na wa mũtĩrĩ na nĩ ya matharara mothe mekĩrĩte ngobia magatwĩra ũrĩa marĩaga mũno makĩria atĩ no mũthiĩ atĩ thwariga no ĩkome kĩmamo kĩa ngarĩ, na nĩwe thwariga ndĩthekagia kĩmamo kana gũkuĩrĩria kĩmamo kĩa ngarĩ. Rĩu mokĩte na marĩtwa mao, amwe makeĩta UDA, arĩa angĩ makeĩta na Musima Azimio, no aya no arĩa ndũĩ.
Rũgano rwao nĩ rũritũ mũno nĩ tũĩ, na siasa nĩ ta kanitha, na kanitha na siasa itiumanagwo. Na andũ aya maratwĩra ũhoro wao rĩ, no nginya matwĩre kanitha ĩrĩa mathiaga nĩ ĩrĩkũ, maratwĩire mahoya
Ĩrĩkũ tondũ nĩ mauga tũmetĩkie na nĩ askofu arĩa anene. Mũririkane wega nyũmba rũnungo rũnungaga rũrĩ kĩnya-inĩ.
Na mũguĩ wa mũru, mũguĩ wa mũru ũikagio ũrĩ thiaka, ona mangĩkira ta itinga ihorie aya
Mũno makĩria.
nĩkĩo ndĩrerire Moses Kuria tũmanĩrĩrie thegere igĩrĩ cienjaine itingĩremwo nĩ mwatũ. Tũrera Martha wa Karua omĩrĩrie Kagwendo wa Kabando, tũnyitĩrĩre rũrĩrĩ rũtikanathuke, na nĩ mũĩ rũru rũngĩaga njaũ nĩ gũthira rũthiraga.
Aya matwĩra atĩ ciama citũ tũhinge rĩ, na aciari angĩ no maroka makĩoyaga rĩ, aya matwĩra atĩ atongoria aitũ
Aitũ matirĩ na gĩtĩo rĩ, na nĩo magatũkĩria rũĩ rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩgiria maringa rũĩ kamwogo maitĩrĩria ũiro kana mathiĩ nako mwena ũrĩa ũngĩ? Tũkwĩyũmĩrĩria twĩnyitie Moses ta mũting'oe wa ngara. Reri ĩgeragĩrwo nĩ mũgithi ũiyũire na makũmbĩ ũgatiga reri oro hau. Hatirĩ handũ tũgũthiĩ ithuĩ, na tũtiĩtĩkĩra ithuĩ kũnengerana mũthĩgi tũrĩ o rũthanju. Atĩ mũtirima wa mũgĩ wĩtirithimia kĩrimũ. Nĩ moke kahora, matoe kura kahora, na matũtigie haha wega twĩting'ũrie ũrĩa twagĩrĩire. No wĩyathi tũtiendia. Moses Kuria, sitakuunga mkono mpaka dakika ya mwisho, na wewe utuunge mkono, tushikane pamoja, Martha Karua, Kabaro na wengine. Nyinyi tupendane. Mkisikia mkutano wa TSP kujeni wote. Mkisikia mkutano wa CCK muje wote. Mkisikia Martha Karua tuje wote. Martha, ile safari yetu ya huko mbele Moses Kuria ndiye anaijua zaidi ya Limuru 3 na ile ingine yote, wacha niachie Moses Kuria.
Asante.
Moses, Mungu ambaye amekutoa Dubai, Mungu ambaye amekufikisha hapa, ndiye atakuwa na wewe leo, atakuwa na wewe kesho, na uchaguzi mkuu.
uchaguzi mkuu ambaye uko atakuwa na wewe. Kanisa, tuombee Moses, tuombee familia, tuombee nchi mzima.
Asante.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Nĩ aria wega.